يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغنا شفاعته، يا ربي خصه بالفضيلة، يا ربي بلغنا شفاعته، يا ربي خصه بالفضيلة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومعلمنا وجلاء همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد ابن عبد الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudhatun min riyadhil jinan, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rehma zake na peponi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fil firdaus al-a'la, atukusanye. Semeni amin, semeni amin, semeni amin. Kwa nini hatunufaiki na Qur'ani? Kwa nini tunaisoma Qur'ani lakini hatunufaiki nayo? Hii ndiyo anwani ya mada ya leo, ndugu zangu Waislamu. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, Waislamu wa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa cheti cha dawa, cheti ambacho wakitoa dawa zake basi watafanikiwa duniani na akhira. Lakini hatujawahi kusikia kabisa kwamba kuna mganga au mgonjwa, samahani, amepewa cheti cha dawa na daktari wake kisha akaenda kukitundika kabatini na akapona, au cheti hicho akakiweka katika pochi yake au kabatini, au akakipamba katika ukuta wa nyumba yake. Huyu mtu je, ndugu zangu Waislamu, atanufaika na dawa zilizoandikwa katika cheti hicho? Bila shaka hapana. Na ndiyo Waislamu wengi sana wa leo, Qur'ani hii imekuwa sio ya pale inapotakiwa iwe, imekuwa ni Qur'ani ya makabatini au Qur'ani ya kupamba nyumba zetu. Tumsalie Mtume. Ndugu za Waislamu, Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoishusha ilikuwa au ilitakiwa iwe ni muongozo wa maisha yetu yote, maisha ya dunia na kutuongoa au kutuokoa kesho kiyamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, ndugu zangu Waislamu, anasema kitabun anzalnahu liyadabbaru ayatihi waliyadhakkara ulul albab, waliyatadhakkara ulul albab. Hiki ni kitabu ambacho ni Qur'ani tukufu, Tumekuteremshia ewe Muhammad, tumekuteremshia wewe kimebarikiwa, ili wazizingatie aya zake. Kwa nini? Ili wazizingatie aya zake. Hii ndiyo sababu aliyeshusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani, na wapate mawaidha kila wenye akili, na waidhike kila waliokuwa na akili. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha aya ndani yake, na kwamba ni ukumbusho. Ukumbusho huu unakukumbusha kila siku yote yanayohusu dunia yako na akhira yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Sad anasema kuhusu kitabu hichi, Sad wal Qur'ani dhikr. Sad, na apa kwa Qur'ani yenye mawaidha, mawaidha yatakayokupa dawa za tabu zote ulizonazo katika maisha yako, na mawaidha yatakayokuokoa kesho akhira. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani hii hii ya kwamba tusifikiri ameishusha hivi hivi tukaisoma kwa kuiimba. Lazima tuzingatie aya zilizokuwa ndani ya Qur'ani, na lazima aya hizi zionekane katika maisha yetu kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na walivyokuwa masahaba. Hebu msalieni Mtume. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa innahu, wa innahu, wa innahu, ina maana Qur'ani, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Hakika huu ni ukumbusho kwako ewe Muhammad, na kwa kaumi wako na kwa watu wako, na mtakuja ulizwa. Katika Surat Az-Zukhruf. Ina maana ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza kuhusu Qur'ani. Tuliimba au tuliisoma kama vile inavyotakiwa kuisoma, au tuliifanya ni misahafu ya katika mahitma au vilioni au katika sherehe fulani? Je, ilikuwa Qur'ani hii ni kitabu cha kufungulia hafla zetu au ni kitabu cha muongozo wa maisha yetu duniani na kesho akhira? Yote haya maswali ndugu zangu Waislamu, kila anayesoma Qur'ani ajiandae nayo. Qur'ani ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoishusha, je, aliishusha kwa ajili tupambe kabati zetu au tupambe nyoyo zetu? Na alipoishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani hii aliiwekea pahala pake. Kuna pahala fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliishusha ndani ya mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni akilini au alimpa kitabu mkononi au alimkabidhi aya kifuani? Wapi katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hapo ndipo alipoishusha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Qur'ani. Ni wapi ndugu zangu Waislamu, na wapi inatakiwa hii Qur'ani iwepo ili mtu wake apate faida nayo na apate shifa? Ndio maana ndugu zangu Waislamu, watu wale wengi sana wanaisoma Qur'ani na wanatibiwa kwa Qur'ani na walimu zaidi ya 10, lakini ukuta mmoja wao bado anashtakia maradhi hayajaondoka. Nimekwenda kwa mwalimu Saidi na mwalimu Hemedi na mwalimu nani, lakini wote hawa wanatibu kwa Qur'ani na wamenisomea Qur'ani, lakini naona bado sijapata nafuu wala sijapona. Kwa nini? Kwa sababu pale inapotakiwa Qur'ani iwepo kwako wewe mgonjwa haipo, umejaza mengine ambayo si ya Qur'ani. Hebu tusikie Qur'ani yenyewe inatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomshushia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani, alimshushia wapi? Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa innahu latanzilu rabbul alamin, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Na bila shaka hii maana yake Qur'ani ni uteremsho wa Mola wako mlezi, Mola wa ulimwengu wote, jalla jalalu.
Nazala bihi ruhul amin, ameuteremsha ukumbusho huu roho muaminifu ambaye ni Jibril alayhi salam. Ameushusha wapi ukumbusho huu ya Rabbi? Ameushusha wapi ukumbusho huu ya Rabbi? Ala qalbika litakuna minal mundhirina. Hebu sikia vizuri aya hii na ujue Qur'ani makazi yake ni wapi. Toka hapa leo umepata faida kubwa. Qur'ani ili ikupatie faida na ikupatie shifa, lazima iwepo pahala fulani katika mwili wako. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Hebu tusome pamoja, ala qalbika, ala qalbika, ala qalbika litakuna minal mundhirina. Ameshusha wapi? Juu ya moyo wako, ili uwe katika waonyaji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Qur'ani iliposhushwa hakushushiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akilini, hakushushiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabu mkononi akakabidhiwa. Ilishushwa katika moyo wake at-tahir, uliosafishika na maasi, uliosafishika na mabaya. Moyo huo ndio moyo peke yake uliokuwa tayari kupokea Qur'ani. La sivyo, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani haitompatia mtu wake faida. Nani leo kati yetu anapokwenda kuisoma Qur'ani akawa mbele yake anauona msahafu akaupa heshima yake kama anavyovipa baadhi ya vitabu vya dunia heshima? Yani mtu wa leo akiambiwa kuna mtu kaniambia kwamba kuna kitabu fulani hivi kizuri hicho kitabu, yani ukikisoma basi wewe kitabu cha dunia, huyo mtu basi atakuwa na hamu sana ya kukisoma hicho kitabu na atakitafuta juu chini hadi akipate. Na yote hayo ni katika yale ya dunia. Lakini Qur'an, ndugu zangu Waislamu, kwa nini kimekuwa ni kitabu cha mwisho kabisa kufikiria kukipa heshima wakati tunakisoma? Na kitabu hiki ambacho ni Qur'ani ndicho kitabu peke yake kitakachokuongoza, kitakachokupa matibabu ya dunia yako na akhira yako. Mashakili yako yote uliyokuwa nayo yatatibiwa na Qur'ani. Balaa yako yote uliyokuwa nayo yatatibiwa na Qur'ani peke yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, mtu unapotakiwa au unapotaka kuisoma Qur'ani, la muhimu kulifanya ni kujua kwamba sasa hivi utasoma maneno ya yule aliyekuumba. Kama anastahiki yule aliyekuumba kumsujudia, na katika sala yako au sala zako ukamfanyia unyenyekevu, basi unyenyekevu huo huo unatakiwa uonekane kabla hata haujafungua msahafu. Unyenyekevu al-khushu' kama unavyofanya na unapigania kuuleta katika sala zako, lazima kabla hata haujaufungua msahafu ujue kwamba ninasoma kitabu ambacho hakuna kitabu cha mfano wake dunia nzima. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, Surat Al-Hadid, anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al-haqq. Msalieni Mtume. Anasema, je, wakati bado haujafika kwa walioamini? Anazungumza na walioamini, wakati bado haujafika, zikanyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na haki iliyoteremka. Ina maana unyenyekevu unatakiwa vile vile ufanyie katika haki iliyoteremshwa. Maneno haya inaisema Qur'ani yenyewe, ulete unyenyekevu kabla hata haujafungua msahafu. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, tunachowahofia Waislamu wa leo ni kwamba wasiwe na nyoyo lakini hawafahamu kwazo, na wana macho lakini hawaoni kwayo, na wana masikio lakini hawasikii kwayo. Sikia ndugu yangu Muislamu, na tahadhar, usiwe pamoja na wanyama au waliokuwa potovu zaidi ya wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, hakika sisi tumewaumbia jahannam, moto wa jahannam. Nani hawa? Kuna watu makhsusi na majini makhsusi amewaumbia Mwenyezi Mungu moto wa jahannam. Majini wengi na watu wengi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawafahamu kwazo, nyoyo zisizofahamu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho wanayo au hawana? Wanayo. Mwenyezi Mungu anasema wanayo macho lakini hawaoni kwayo. Walahum adhanun la yasma'una biha, wana masikio au hawana? Wanayo lakini hawasikii kwayo. Wala ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama, ni kama wanyama tu ya Rabbi? Hapana, bal hum adall, bali hao ni wapotovu zaidi. Ulaika humul ghafiluna, na hao ndiyo walioghafilika. Macho hawaoni kwayo, wanaona kila kitu kinachohusu dunia, lakini kuona yale yatakayowatengenezea dunia yao na akhira yao hawaoni. Watasikia na masikio yao yatapitisha kila kitu kinachohusu dunia, lakini kitachowaokoa na kuongoa akhira yao hawasikii. Nyoyo zao zimefungwa, zinapokea kila kinachohusu dunia, lakini kinachohusu akhira yao hakiingii au hawakifahamu. Hao ni kama wanyama. Bal hum adall, hao ni wapotofu zaidi. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, inatuongoza kutupeleka peponi. Watu wangapi ndugu zangu Waislamu wameisoma sana Qur'ani? Wapo waliosoma Qur'ani miaka 20, na wapo waliosoma Qur'ani miaka 30, na wapo waliosoma Qur'ani miaka 70 hadi wakafa, lakini Qur'ani haikubadilisha kabisa maisha yao. Kwa nini hatunufaiki na Qur'ani? Kwa nini haionekani au yaliyomo ndani ya Qur'ani hayaonekani katika maisha yetu? Kwa nini? Kwa sababu tumezifunga njia za kupitisha Qur'ani, na njia hizo zimefungwa hakikatan na maasi yetu sisi wenyewe. Katika kichwa chako hiki kuna njia mbili za kupitisha Qur'ani, nifahamu vizuri sana. Na kama utazifunga njia mbili hizo, basi Qur'ani haipiti. Yatapita kila yanayohusu dunia, yatapita yote yale maslahi ya kidunia dunia, lakini Qur'ani haipiti katika njia mbili hizo. Fahamu vizuri kabisa. Njia mbili za kupitisha Qur'ani katika mwili wako ni macho na masikio yako. Kwa hiyo macho haya ukiyatumia au ukiyachafua kwa maasi yanayofanyika kwa macho, basi unaifunga njia ya kupitisha Qur'ani, njia ya kwanza. Na kama utatumia masikio yako kwa yale yaliyoharamishwa kusikia, basi unazidi kufunga njia ya pili ambayo ni njia muhimu ya kupitisha Qur'ani. Macho yako na masikio yako ni njia za kupitisha Qur'ani iende moyoni pahala pake. Na kama Qur'ani utaifungia au moyo wako utaufungia njia za kupitisha Qur'ani, basi moyo wako utakuwa hauna Qur'ani itakayokufaa na itakayokuletea shifa. Msalini Mtume, kwa sababu ni viungo viwili katika mwili wako ambazo ni adawati al-ibtila, unavyopewa mtihani kwavyo, macho yako na masikio yako. Macho ya Waislamu leo yamechafuliwa na maasi ya kuona mafilamu machafu machafu, au kuona yale yasiyokuwa halali kuyaona kwa ujumla. Masikio ya Waislamu leo Yamechafuliwa na gheba na namima na miziki na uongo na mengi ambayo hakuna wakati wa kuyataja yote. Sasa ndugu zangu Waislamu, hebu tuone Surat Al-An'am aya 25. Haya niliyoyasema sasa hivi, njia mbili za kupeleka Qur'ani katika moyo wako, zikifungika Qur'ani itapita au haipiti? Sikia vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anakuambia nini? Wa minhum man yastami'u ilayk waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra. Sikia vizuri kabisa. Na wapo miongoni mwao wanaokusikiliza, wanasikia hawasikii? Wanasikia hawasikii? Allah anasema wanasikia au hawasikii? Wanasikia, lakini tumezitia pazia nyoyo zao wasije kuifahamu. Nyoyo zao zimetiwa pazia, zimefungwa. Kwa hiyo Qur'ani haipenyi kuingia ndani ya Qur'ani ianze kumpatia mtu wake faida na impatie shifaa, wasije kuifahamu. Na upo uziwi masikioni mwao. Uziwi huu wa nini? Wanasikia hawasikii? Watasikia kila linalohusu dunia, lakini Qur'ani haitopita ya mawaidha hawatopata, hayapiti pale pale yanapopita mengine ambayo siyo Qur'ani. Msalieni Mtume. Na katika Surat Al-Kahf anasema jalla jalaluhu, waman adhlamu mimman dhukkira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada. Sallu ala Muhammad. Na ni nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule anayekumbushwa ishara za Mola wake naye akazipuuzia na akasahau yaliyotangulizwa na mikono yake, maasi yake akayasahau. Hakika sisi tumeweka vifuniko juu ya nyoyo zao ili wasifahamu, na uziwi kwenye masikio yao, na ukiwaita kwenye uongofu katika haki hawakubali kabisa kuongoka. Na sababu ni pazia zilizokuwa juu ya nyoyo zao zisizopitisha Qur'ani, na alwaqr, vifuniko vilivyoziba masikio yao, kwa hiyo Qur'ani haipiti. Na anasema subhanahu wa ta'ala katika aya 7 Surat Al-Baqara, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Sallim sallim ya Rabbi sallim. Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao na juu ya masikio yao na juu ya macho yao yapo mapazia, pana vifuniko au kuna kifuniko, basi watapata adhabu kubwa. Miaka 70 unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi ya macho na maasi ya masikio. Miaka 30 leo unamuasi Allah kwa misalsal na miziki. Miaka 30 leo, miaka 40 haukujua katika maisha yako ila kuvitumia kosa, kuzichafua njia mbili za kupitisha Qur'ani. Na ninauliza swali, Qur'ani ni kitabu kisafi au kichafu? Qur'ani ni kitabu kisafi au kichafu? Bila shaka ni kisafi. Sasa kisafi kinaweza kukusanyika au kukaa pahala pachafu? Bila shaka hapana. Moyo uliojaa ndani yake maasi, ghiba wa namima na uongo na husda na bughudhi na uchawi na nini, ni moyo msafi huo? Qur'an itakaa katika moyo wa aina hiyo? Qur'ani bila shaka haikai kabisa katika moyo wa aina hii.
Na leo ndugu zangu Waislamu, leo njooni tuamke na mambo ambayo yanayofunga njia mbili za Qur'ani. Sintowaacheni na kusema kwamba kuna njia mbili zimefungwa nikaondoka wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, bali nitakwambia maasi yaliyoenea leo, na kwa maasi hayo ndiyo watu wengi sana wanazifunga njia mbili hizi. Leo ndugu za Waislamu, maasi yanajulikana yaliyoenea katika umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an Surat Al-Hujurat aya 11 anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisa min nisa asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa lismu alfusuqi ba'da al-imani wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Msalia ni mtume. Hebu sikia na mwenyewe ya hesabu maasi yanayozifunga njia zako za kupitisha Qur'ani na yaache leo kabla ya kesho. Enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu katika aya anazungumza na makafiri. Enyi mlioamini, watu wa imani, itikieni wito wa Allah. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Usimuone karibu yako hafifu wa rangi ukaona rangi yako rangi ya peponi. Usimdharau wa karibu yako kwa kabila yake ukasema kabila yako ni kabila ya peponi. Sio kabila, ni ucha Mungu. Sio rangi, ni ucha Mungu. Huenda hao wakawa bora kuliko wao. Utamdharau leo duniani, kesho unamkuta anaenda peponi huyo, na wewe kwa ubaya wako unakwenda kwingine. Usimdharau mwenzako atakapokuwa, wala msivunjiane heshima, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Yani leo kuna watu wengine wanaitana, unamjua ule Bimandazi? Bimandazi kisha kuwa ndo jina lake. Na ule Tipa yule, unamjua Tipa? Sababu labda mnene, Tipa anaitwa. Wanaitana kwa majina ya maskhara. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kushaamini. Na wasiotubu hao ndio wenye kudhulumu au waliodhulumu. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Sallu ala Muhammad. Enyi mlioamini, bado anazungumza na waumini, jiepusheni dhana nyingi, kweni baadhi ya dhana ni dhambi. Anasema ndugu zangu Waislamu, daiman sio kila anayepepesuka barabarani amelewa. Sio kila anayepepesuka barabarani amelewa, huenda mgonjwa. Kwa sababu leo watu walivyokuwa watanguliza dhana mbaya, akimwona mtu labda kajikwaa tu, jamani, nimemkuta jamaa kalewa ndi, amekoga pombe leo fulani, kaisha mtangaza mtaa mzima. Hatari kubwa leo. Yani watu leo, semeni astaghfirullah ndio iliyobaki. Msimfanyie dhana mbaya ndugu yako Muislamu, wala msipelelezane. Yani haukubali mpaka uende katika kile kitundu cha exhaust fan uchungulie Mama Saidi kapika mchuzi wa aina gani leo. Si harufu inatosha? Si harufu inatosha mpaka uchungulie dirishani amepika mchuzi wa karafuu au wa ndimu kavu? Sinatosha, harufu mshaipata na unajua. Wala msipelelezane. Ukikaa kupeleleza aibu za wenzako utafedheheshwa ndani ya nyumba yako. Wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Tumekuja katika maradhi makubwa ambayo ni katika maradhi yanayozifunga njia Mbili za Qur'ani, hasa njia ya masikio. Leo ni vigumu sana ndugu zangu Waislamu uwakute Waislamu wawili au zaidi ya wawili, illa wathalithuhum kalbuhum, ila watatu wao ni mbwa wao wa kumsengenya. Hawakuti arba'atun illa wa khamisuhum kalbuhum, illa watano wao ni mbwa wao. Mbwa wa Ashabul Kahfi ana sharaf kutajwa katika Qur'ani, lakini watu wa leo hawakuti wawili ila watatu wao ni yule wanaomsengenya, kumchambua juu chini chini juu. Haiwezekani wakawa Waislamu wawili ila wachache sana. Hawawezi kukawa wawili bila kumtaja watatu wao kwa ubaya. Oh, fulani unajua yule fulani anajifanya fanya sana yule mbele yenu tu hivyo chini kwa chini hivi, mimi namjua, niulizani mimi huyo. Angalia, hawakubali ila kumsengenya mudiri wa kazi au kumsema vibaya yule farashi wa kazini, kuwasema vibaya waume zao makazini, lile sio limme lile, pata balaa mimi, lile sio limke lile, pata mtihani mkubwa mimi wallahi, kumwacha siwezi. Nini simeza shekhe, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Yupo katika nyinyi anayependa kula nyama ya nduguye alikufa? Hebu sasa hivi nataka mmoja wenu ainue mkono, tulete mzoga wa punda hapa ule aanze kuutafuna mbele yetu, au tulete mtu aliyekufa aanze kumtafuna mbele yetu, ameanza kuozaoza, ameanza kutoa harufu. Nani anaweza? Sasa kusengenya ni baya kuliko ukae unakula nyama ndugu yako aliyekufa. Amka Muislamu, usifikiri unafanya mambo yakapita hivi hivi. Na akamalizia aya hii subhana, na mcheni Mwenyezi Mungu na muogopeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea tauba na mwenye kurehemu. Alafu siku hizi mbili, siku mbili tatu hizi, au katika enzi yetu hii, kuna kamtindo kanachekesha sana. Yaani leo mtu yeye katika watu wema, aifanya katika watu wema, akitaka au akiwa hata katika udhu ametoka kutawadha, astaghfirullah fulani bwana. Anatanguliza astaghfiru kwanza. Si astaghfiru hii ina maana gani? Fulani bwana, astaghfirullah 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 astaghfirullah. Sitakumsema, lakini anaanza kutoa mabomu. Pachika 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 pachika. Huyo hataki kumsema, sijui akimsema itakuwaje. Sallu ala Muhammad. Fulani bwana, Allahu akbar fulani. Sisi Allahu akbar fulani, ati Allahu akbar, anaanza kumchambua kuanzia viatu vyake mpaka nywele zake mpaka kazi yake. Hatukubali ila tupige istighfari dhaifu, ndugu zangu Waislamu, hizi istighfari za kinafiki tuziache. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapo hayapo ninayosema sasa anasema Subhanahu wa Ta'ala katika aya 13 sura hiyo hiyo Al-Hujurat, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila waja'alnakum shu'uban wa qabaila waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi. Sasa.